Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya siku 7 za uumbaji wa mwaka, na leo ikiwa ni siku yetu ya 3 ya maombi. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku 2 zilizopita, hasa pia kwa ajili ya siku ya jana, ilikuwa siku yetu ya pili. Tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Tumemwona Mungu akiponya kupitia ya maombi ya uumbaji, Mungu akiwajulisha watu kwamba mkono wake unafanya nini kwenye maisha yao. Watu wamepona uvimbe, nimeona message za shuhuda, watu wamepona miguu, watu wamepata kazi na watu wameanza kumiliki vitu. Na omba nikukumbushe, huu ni mwaka wetu wa kutenda mambo makubwa kwa spidi kubwa. Na ndani ya mwaka huu 2023 tukiwa na maombi ya siku 7 za mwanzoni kabisa za uumbaji, tunaumba kila kitu mpaka mwaka huu uishe. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo tunataka kuvifanya ndani ya huu mwaka tunaviumba ndani ya siku 7. Kama mama alivyosema, kama Mungu alivyofanya, aliumba siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Na sisi ndivyo tutakavyofanya. Tutapata kazi ndani ya siku hizi 6, tutaoa ndani ya siku 6, tutaolewa ndani ya siku 6, tutajenga nyumba ndani ya siku 6, tutapata ujauzito ndani ya siku 6, tutafuga ndani ya siku 6, tutaenda nchi za nje ndani ya siku 6, tutamiliki, tutafungua mabiashara, tutakuwa partners na makampuni makubwa, hizi ndani ya siku 6. Na kama Mungu alivyoona akasema ni vyema, utaangalia vitu ambavyo unaumba ndani ya haya maombi ya siku 7, utasema ni vyema. Alafu siku ya 7 utapumzika ukiwa unafurahia kwamba niliomba yale maombi ndani ya siku 7, nikipita ndani ya miezi yote 12, na hichi ndicho nilichokipata. Na jana mama alielezea kwamba tuliona Mungu akimtenga Barnaba na Sauli ambaye aliitwa Paulo, na walitengwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo mama alitufundisha, alisema usione unapotengwa, usichukie unapokataliwa, usichukie unapoona kuna vitu havieleweki. Mungu anakuwa anakutenga kwa ajili ya kazi yake maalum. Kwa hiyo tumefunguliwa sana macho, tumeelewa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Lakini sio tu hivyo, nikukumbushe tarehe 29 ya mwezi huu wa kwanza tutakuwa na ibada yetu ya kwanza ambapo itafanyika kwenye madhabahu yetu ya Heart of Worship pale Kiramua. Tupo tena. Hii ibada itafanyika nyumbani. Na usisahau mama amesema mwezi wa kwanza ni mwezi wetu wa kumiliki. Kwa hiyo popote ulipo unaponisikiliza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ulio mkoani na ulio ndani ya Dar es Salaam hii, kama unataka kumiliki chochote, hakikisha ibada hii haukosi. Tutamiliki, tutatawala tena mambo makubwa kwa spidi kubwa. Na endelea kufuatilia maelekezo ambayo mama atasema, kwa sababu huu mwaka 2023 hautakuwa kama mwaka wako mwingine ambavyo ulikuwa. Sasa basi, ndani ya studio zetu za Heart of Worship ziko hapa Mbezi Beach, mahali ambapo ibada yetu itakuwa inafanyika kwenye jengo letu, kwenye kituo kinaitwa Kituo Kipya. Na mtumishi wa Mungu Minister Mocky, mpakwa mafuta wa Bwana, ameshafika, na natamani nichukue nafasi nzuri ya kuweza kumkaribisha. Mama, karibu sana.
Asante.
Mimi na Watanzania wote na watu wote ambao wako live wanakusikiliza hapa au ambao watakusikiliza baada ya hapa, tuko tayari kukusikia na kujua Mungu anataka kusema na nini na sisi kwenye majira haya.
Amen. Basi naomba tumshukuru kwanza Mungu alafu tuingie kwenye kipindi.
Amen.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku yetu nzuri ya tatu.
Amen.
Asante kwa sababu kwenye siku mbili zilizopita uliponya, umeumba, umetengeneza, umebariki, umebadilisha.
Amen. Amen. Kabisa. Amen. Mm.
Vitu vingi sana ambavyo tulifikiri havitawezekana vimewezekana.
Mm.
Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako.
Amen.
Na muda huu Baba, tunapoenda kusikia neno lako, tunaomba pia useme na sisi siku ya leo. Utuoneshe nini cha kufanya na namna ya kutembea kwenye huu mwaka. Maana tunafahamu wewe unajua zaidi yetu sisi wote. Na asante kwa sababu kwenye kujua kwako utasema na sisi tujue, ili yale maarifa yazae matokeo makubwa sana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana Kwanza kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wanashare haya maombi na watu na wamekuwa wanawaambia watu kuhusu huduma.
Mm.
We are having so many new phone calls. Lakini pia wale wote ambao mlishare tangazo lile ambao tulikuwa tumelitoa ya kwamba tumehamia nyumbani kwetu, Na wale wote ambao mlishaanza kutafuta hivyo vituo viko wapi, Mungu awabariki pia.
Kwetu kabisa. Amen.
Tumepata na feedback zenu pia. Na niwaombe tujitahidi sana tunapotafuta kituo, bado sasa hivi kuna vitu tunamalizia kuviweka sawa. Sasa usije ukaje ukaona walinzi wanakupa welcome ambayo sio nzuri, lakini ni maagizo ambayo yametoka kwangu kabisa. Kwa sababu kwenye wema na wabaya pia wapo. Kwa hivyo tupate nafasi, kama unataka kujua kituo kilipo, basi shuka kiangalie kituo, jua ndio hicho, geuza urudi wapi? Nyumbani. Wale ambao wameshafanikiwa kupaona, huduma haiko mbali na kituoni. Kwa hiyo tutakapomalizia vitu tutawapa nafasi ya kuja, ila kwa sasa tujitahidi tuwe na utulivu kidogo.
Amen.
Najua wanangu tunapenda ibada, mpaka nasema hivyo nimeona ni kitu ambacho nikiongelee kidogo ili kikae sawa. Na Mungu awabariki wote ambao mlifanikiwa, na wengine mkaja mkalia, wengine wakapiga na magoti. Yani kumekuwa na vitu vingi sana vinavyoendelea tangia juzi. So we bless the Lord for everything.
Amen.
And hakijawa kitu kibaya.
Kabisa.
Lakini tuende na utaratibu kidogo, tupishe watu wamalizie kututengenezea eneo letu likae vizuri zaidi. Siku ya kwanza na ya pili tulimuona Mungu akiongea habari ya nuru, lakini akishaleta nuru kwenye maisha yako lazima akutenge. Na kuna kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu aliniambia nisisitize sana kabla tujaanza hii siku ya tatu. Kwenye mwaka unapokuja, haufanyi kila kitu ndani ya mwaka. Unafanya vile vitu vilivyoamriwa. Mwaka unafungwa na majira na nyakati na matendo ya aina fulani. Mungu anaweza akasema 2023 labda Mocky hajaolewa, ataolewa. Alafu baada ya kuolewa, baada ya miezi 4 atapata ujauzito. Kwa hiyo ndani ya ule mwaka unakuwa umefungwa na matendo makubwa mangapi? Mawili.
Mawili.
La kwanza, la pili Sasa kwenye mwaka you cannot do everything.
kuolewa, kupata ujauzito.
You cannot pray everything. Ndio shida ya sisi ambao tunapenda sana kuomba. You cannot believe everything. Mungu anapokupa neno la mwaka anakupa na maelekezo ya namna ya kuakwaya lile neno la mwaka. Sasa hichi ninachosema ndio maana specifically Roho Mtakatifu akasema ni uumbaji wa nini?
Wa mwaka.
Wa mwaka. Manake kwenye huu mwaka ili tuumbe, Mungu lazima afanye 1, 2, 3. Watakaokuja kusikiliza baadaye haya masomo yatawafaa, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa amewaongoza specifically kwamba nenda kasikilize kitu fulani, kwa sababu nataka nikusaidie ndani ya huo mwaka ambao sio huu wa 2023 upate kitu cha aina nini, cha aina fulani. Sasa kwa nini nimesema hivyo? Ili watu wajue tunaposema utafanya mambo makubwa kwa kasi kubwa, nini kitachangia? Ni haya maelekezo nayokupa. Ni haya maelekezo nitakayofanya, nitakayokupa. Jana nimekuta shuhuda, mwanangu mmoja alikuwa anasikiliza, I think hayupo Tanzania. Amenitumia message, akawa ananielezea kwa namna ambavyo ameshangaa kwa sababu kile kitu ambacho mimi nilikuwa namwambia kimekuja kwake sio kama kitu kipya, kitu ambacho nilikuwa nasema jana. Imekuwa ni confirmation ya kitu ambacho Mungu amekuwa anafanya na yeye. Sasa nadhani tutapost hizo shuhuda very soon. I don't know kama nitaweza kuiona sasa hivi mapema, lakini ni kitu ambacho nilitamani watu Yes, watu wakifahamu kidogo.
Kuiona sasa hivi. Wakifahamu.
Anyway, muda unavyozidi kwenda nitaangalia nione kama manake sioni hapa message yake juu. Lakini alikuwa anaelezea ambavyo Mungu amemsaidia alipokuwepo huko akafungua NGO ya dini. Anasema hilo jambo lilikuja kwake kama wazo. Akasaidiwa akafungua NGO. Halafu watu akawa amemtenga. Lakini Mungu akamuinulia watu. Mpaka sasa hivi anasema amepewa South Africans na Zimbabweans ambao wale wote wawili wanatakiwa wafanye nini? Wamsaidie kufungua shule. Unaelewa mtu ambaye yuko nje ya nchi alafu Mungu anamsaidia kufungua shule? That's a lot of things. Anasema nilikuwa nafuatilia sana maombi na ninaomba, lakini hichi unachokisema kwangu kimekuja kama nini? Kama confirmation. Kwa sababu sikuwa ninajua, sikuwa na uhakika, nilikuwa nina wasiwasi, mbona kama watu wananikataa, unaelewa? Mbona kama watu wananipinga, lakini no, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anamwandalia. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anataka akione. Sasa kwa nini nimesema huo ushuhuda? Kwa sababu ya kitu ambacho tunajifunza siku ya leo. Leo tunaendelea kwenye siku yetu ya tatu. Na nilisema kama ambavyo Mungu aliumba na sisi tutafanya nini?
Tutaumba.
Tutaumba. Kama alivyosema na sisi tutafanya nini? Tutasema.
Tutasema.
Leo kwenye siku ya tatu kuna kitu kizuri sana ambacho Roho Mtakatifu aliniambia niwaambie watu.
Mm.
Jana nilikwambia Mungu atakutenga kwa sababu ya kazi maalum.
Mm. Mm.
Sasa hiyo kazi maalum ambayo alikutenga, nikasema jana kwa kifupi, wengine kazi yao itakuwa ni kufukuza wachawi na manabii wa uongo kama Barnaba and Saul ambaye kwa sasa hivi anaitwa nani?
Mm. Yes. Paulo.
Paulo.
Mm.
Lakini sio hivyo tu, lakini pia mtu mwingine anatengwa kwa sababu ya kazi ya ukurugenzi, mwingine anatengwa kwa sababu ya aina ya mume anayetakiwa kupewa, mwingine anatengwa kwa sababu ya utumishi ambao amefanya nini, amepewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa leo nataka tusogee kwenye hatua moja zaidi.
Mm. Mm.
Mungu anapokutenga na anapokupa kazi, kitu gani kingine kinafata?
Mm.
Anafanya kitu gani kingine, ili kwenye huu mwaka uelewe, unapoona hatua hii imepita, ujue nyingine itafanya nini, itafata.
Kingine. Mm. Itafata.
Sasa hebu tuendelee, nisomee Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 12.
Amen. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo.
Kuna kumbuka jana nilikwambia kwenye kutenga Mungu aligawa maji, akapandisha mengine juu, akashusha chini.
Yes. Mengine akashusha chini.
Sasa unaona mistari inayofuata baada ya kusema ikawa vyema and it was so, anapotengeneza lile anga, anasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike nini, ili pakavu pafanye nini, paonekane.
Mm. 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 Mahali pamoja paonekane.
Ikawa nini?
Ikawa hivyo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mungu anapogawa vitu,
Mm. Mm.
alitoa kitu kinaitwa anga pale katikati.
Mm.
Nikakwambia Mungu atakutenga katikati ya vitu ulivyovizoea.
Mm. Mm.
Lakini unaona kwenye mstari hatua inayofuata anaanza kushughulika na yale maji yaliyokuwepo pale chini.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja.
Pamoja.
Unaelewa?
Mm.
Ili pakavu pafanye nini? Paonekane.
Paonekane hivyo.
Ikawa hivyo.
Mm.
Maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike.
Mm.
Naomba kila mtu anayenisikiza nisikize kwa makini sana.
Mm.
Na yakusanyike mahali pamoja. Kwa nini yale maji yaliamriwa yakusanyike?
Mm.
Kwa sababu kwenye yale maji kuna kitu kiko chini yake kinatakiwa kifanye nini?
Mm. Mm.
Kionekane.
Kionekane. Amen.
Anasema pakavu pafanye nini? Paonekane.
Paonekane.
Neno la Mungu linasema baada ya Barnaba na Sauli kutengwa, the Bible says Roho Mtakatifu akawachukua akawapeleka mahali fulani, akaenda kufanya waanze kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuonekana.
Paonekana. Amen.
Unaelewa?
Mm.
Wanaondoka Antiokia walipokuwepo, wanaenda kwenye mji mwingine ambapo wakati wanaanza hiyo kazi hawawezi kufanya kazi kama hakuna mtu anayewaona, kama hakuna mtu anayewajua.
Mm. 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 Mm.
Manake ile ibada walioifanya sio tu iliwatenga, lakini ile ibada walioifanya wakakubali kutengwa, kuna kitu kilikusanywa kutoka kwao ili pakavu paonekane.
Amen.
Maji yakiwa mahali hujui chini kuna ukavu.
Mm. Mm.
Unajua wale ambao tunaenda beach so many times, ya? Au wale ambao wamewahi kwenda tuseme Koko.
Mm. Mm.
Ukifika pale Koko ukiwa kwa mbali unaona maji.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini yale maji ukiyasogelea kwa hapa mwanzo chini unaona kuna nchi kavu.
Mm. Mm.
Unaweza kudumbukiza miguu, unaelewa?
Mguu. Mm.
Unaweza kudumbukiza hata nini mikono.
Mikono. Mm.
Unaweza hata kama unaweza kudive ukadumbukiza uso wako, lakini chini unajua kuna ukavu.
Mm.
Sasa nini kinatokea?
Mm.
Mungu anasema haya maji yakusanyike mahali nini pamoja.
Pamoja. Mm.
Yakisha kusanyika mahali pamoja ili pakavu pafanye nini? Paonekane.
Paonekane. Mm.
Kwa nini kabla hajafanya kitu kingine baada ya kumtenga mtu anaondoa vile vitu ambavyo watu walizoea kuviona kwenye maisha ya huyo nini, ya huyo mtu?
Mm.
Na ni kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu kile ambacho watu wamezoea kukuona nacho sio uhalisia. Unapotengwa, Mungu anaanza kubadilisha vitu ambavyo watu wamezoea kuviona. Kumbuka maji yalikuwa yanakusanyika kila wakati yako pale pale, lakini inapokuja baada ya kutengwa, Mungu anasema statement nyingine ya kwamba nataka sasa hivi maji yakusanyike mahali nini pamoja, ili pakavu paonekane.
Pamoja.
Pakavu ni nani? Pakavu ni mtu.
Mm.
Pakavu ni nani? Pakavu ni personality yako ya ukweli.
Mm.
Pakavu ni nani? Unajua mimi nilikuwa nafikiri mimi personality yangu ni ukali.
Mm.
Sikuwahi kujua pakavu kangu naweza kunyamaza.
Mm. Mm. Mm.
You understand what I'm saying? Kuna watu ambao maji ya umaskini yamejaa juu yao.
Amen. Mm.
Wanafikiri wamezaliwa maskini na watakufa maskini na watazikwa nini maskini.
Mm. Mm. Maskini.
Lakini kwenye huu mwaka Mungu anapokutenga ataamuru kilichokufunika kitoke.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Unaelewa? Na sio kwamba itamchukua muda au itamchukua masaa.
Mm. Mm.
In fact leo kuna vitu vimefunika watu vinawachia. Kwenye Isaya 60 mstari wa 2 neno la Mungu linasemaje?
Amen. Mm.
Giza litafunika nini? Dunia.
Dunia. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Fungua hapo.
Okay. Isaya 60 mstari wa 2.
Ehe.
Neno la Mungu inasema, maana tazama, giza litafunika dunia.
Mhm. Mhm. Giza litafanya nini?
Litafunika dunia.
Manake kuna vitu vinafunikaga vitu.
Mm.
Unaelewa? Vitu vinafunika nini?
Mm. Vitu pakavu dunia.
Maji yalifunika mahali nini? Pakavu. Giza limefunika nini? Dunia. Nini kilichokufunika? Mungu akikutenga anakufunua.
Mm. Amen.
Lazima watu wajue. Ngoja niwaambie watu kidogo kuhusu utumishi mimi niliokuwa nao.
Mm.
Mimi nilikuwa siwezi kuhubiri.
Kabisa mama, nakumbuka.
Nilikuwa sielewi mtu anasemaje. The Bible says the Spirit of the Lord is upon me and he has anointed me.
Mm.
Mimi nilikuwa sina hiyo sauti, cha kwanza.
Mm.
Cha pili, wewe unakumbuka mimi nilivyokuwa nakauka sauti.
Mm. Sana unakoa mno.
Naimba kidogo nakohoa, nakohoa, nakohoa.
Mm.
Kumbe kulikuwa na kitu kilifunika koo.
Mm. Mm.
Kulikuwa na kitu kilifunika utumishi.
Mm.
Lakini Mungu akikuweka kwenye kipindi cha kukutenga, tulikaa mwaka mmoja.
Mm. Mm.
Ule ndio muda Mungu anaoanza kukurekebisha. Ule ndio muda anaanza kusema sasa maji kusanyikeni, kukauka sauti kusanyika, kukosa confidence kusanyika, hofu fanya nini kusanyika, umaskini fanya nini kusanyika.
Mm. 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 Sanyika. Sanyika. Kusanyika. Mm.
Anakusanya maji yote yaliyokuwa yanafunika pakavu pasionekane.
Amen.
Ndio maana anasema mwaka huu utafanya makubwa, kwa sababu watu walichozoea kukiona na walivyozoea kukuona sio wewe atakaye kuona kwenye huu mwaka.
Amen.
Watu walifikiri utachelewa kwenye mambo yako.
Amen.
Mungu atakapotoa maji, manake anakuangua kila ukoko.
Mm. Mm.
Manake yale maji yatakusanyika, ule umaskini utaondoka.
Mm.
Kama ulikuwa umefunikwa na giza nyumbani, giza litafanya nini?
Mm.
Litaondoka.
Litaondoka.
Hebu tusomee hiyo Isaya kwanza.
Anasema, maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Anaongelea giza za aina ngapi? Mbili.
Mbili.
Kuna giza linalofunika dunia, giza general.
Na mm,
Hilo linafunikaga dunia nini nzima. Ndio maana kuna matatizo watu wanayo ambayo ni nini?
mm,
Ni general. Ikija COVID inapiga nini?
mm.
General.
General.
Kipindupindu kinapiga nini?
General.
General. Ukimwi umepiga nini?
Amen. General.
General. Sio individuals kwanza. Ebola ikija inapiga general. Kwa sababu gani? Kuna aina ya giza linakaa kwenye hewa na aina ya giza linakaa kwenye nchi.
Mm, mm,
Ndio maana wanasema nzige wamekuja, kuna ukame mkoa mzima. Unaelewa?
mm, mm,
Kwa hiyo manake giza linalofunika dunia sio giza kuu. Angalia anachosema.
mm. Anasema na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Manake kuna aina ya makabila yamefunikwa na giza kuu, sio giza.
Kuu, giza kuu.
I want everybody to understand what I'm saying. Kuna watu wamefunikwa na maji, lakini sio maji makuu.
Mm,
Kuna tofauti ya maji na maji makuu.
mm. Na maji makuu. Mm.
Kuna tofauti ya giza na giza kuu.
Na giza kuu.
Ukiwa unasoma Biblia, be keen to details.
Mm, mm, mm. Amen.
Unaelewa?
Amen.
Giza linaweza kufunika dunia, lakini giza haliwezi kufunika kabila za watu.
Mm.
Giza kuu linafunika kabila za watu.
Litafunika kabila za watu.
Kwa sababu gani? Mungu anapotaka kuanza kumbariki mtu, hambariki mtu kutoka kwenye dunia, anambariki mtu kutoka kwenye kabila.
Mm.
The Bible says, nami nitachipusha fimbo yangu kutoka kwenye kabila la nani?
Mm. Mm. La Yehuda.
La Yuda, la Yese.
Mm. La Yesu.
Unaelewa?
Mm.
Akasema kabisa nitamtoa Daudi kwenye kabila la nani? La Jese.
La Yesu. Mm.
Akaenda mpaka kwenye ile nyumba, alienda kwenye lile kabila. Kwa hiyo shetani akiwa anapiga, akitaka kuleta balaa kubwa, haingii duniani kwanza, akaleta balaa kubwa. Akishaweka giza kwenye dunia, anapeleka giza kuu kwenye kabila za watu.
Mm.
Kwa nini anapeleka giza kuu kwenye kabila za watu? Kule ndio Mungu na yeye anaenda kwenye kabila za watu.
Mm. Kwenye kabila. Mm.
Kule ndo anatoa watu wake.
Mm. Mm.
Ukimwangalia mzee Yakobo ndo anawaambia watoto wake, alibariki kabila 12 za wana wa Israel.
Ndio maana nani Rebeka alisema makabila mawili yanapigana tumboni.
Yes, ndani yangu mataifa mawili yanapigana tumboni mwangu.
Mm, mataifa. Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Sasa kwa nini anasema hivi? Kwa sababu giza kuu litafunika kabila za nini? Za watu, kabla hujaenda sehemu nyingine.
Za watu
Ndio maana juu anasema maji yakusanyike, pakavu paonekane, pakavu paonekane.
paonekane. Mm.
Maanake pakavu ilikuwa ni singular.
Mm.
Unaelewa? Pakavu paitakiwa paonekane chini ya nini? Ya yale maji. Anaposema kwamba giza kuu litafunika kabila za watu, ndio maana makabila mengine yana matatizo makuu kuliko makabila mengine.
Amen.
Na matatizo huwa hayafanyi nini? Hayafanani. Ngoja nikwambie kitu. Unajua mpaka ni eneo dogo sana.
Mm.
Yaani ni kama kalaini tu hivi.
Mm. Mm.
Yaani kanachotenganisha let's say Dodoma na Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Lakini unapovuka mpaka, tabia zile zote zinafanya nini?
Mpaka. Mm. Zinabadilika.
Mazingira yanafanya nini? Hadi hali ya hewa.
Yanabadilika. Inabadilika.
Siku moja mwanangu mmoja alikuwa ananionyesha, alikuwa ameenda, where was that place? Ni Rwanda.
Mm.
Kina Dorcas walikuwa wameenda wapi? Ni Rwanda nadhani.
Ya, ni kama Rwanda kabisa mama.
Ehe, sasa akawa ananiambia, mama, there's something very strange happened.
Mm. Mm. Mm.
Mimi na mume wangu tulikuwa tumeenda Rwanda.
Mm.
It was Rwanda I guess.
Mm. Mm. Mm.
Labda niwe nimekosea.
Mm.
Akasema mama, Yaani mimi nilielewa kwamba hali zinabadilikaga kutoka mahali pamoja kwenda pengine baada ya nilichokiona pale.
Mm. Mm.
So she was showing me pictures.
Mm.
Akawa anasema, mama, hapa ni Tanzania. Unaona hapa Tanzania palivyo boda.
Mm. Mm.
Boda yani ilikuwa ni inafurahisha.
Mm.
Haikuwa na class, lakini ukivuka mpaka, yani tuseme ni kama uvuke useme tu hata ile niko Tanzania, niko Rwanda, niko Tanzania, unajua ile umeweka mguu mmoja huku na mguu mmoja huku, mpaka udongo ulikuwa ni tofauti.
Mm. Eh, eh, eh. Mm.
Akanambia, mama, hapa ndio Rwanda, tumetoka kwenye boda. Sasa ananionyesha picha, tunaenda Rwanda, angalia greenish.
Mm. Mm.
Yani ilikuwa ni nini Melebi?
Mm.
Tofauti, kila kitu kimebadilika kwa sababu ya mpaka kidogo.
Mm. Kimebadilika. Mm.
Manake Mungu anapopita kwenye makabila, makabila yanakuwa tofauti kwa sababu ya mpaka nini kidogo.
Kidogo. Mm.
Ndio maana kama anavyosema giza kuu litafunika kabila za watu, ndio maana kuna makabila yanasifika kwa uchawi na mpaka wao wanasifika kwa kumpenda Mungu.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kuna makabila mengine ya kusini ya wapi yanasifika nyumba kanisa, nyumba kanisa, nyumba kanisa, lakini ukija huku da kuna eneo dogo linaitwa Sinza, nyumba ba, nyumba ba, nyumba ba.
Kanisa, nyumba, kanisa. Nyumba ba, nyumba ba. Mm.
Unaelewa? Kwa sababu ya aina ya kitu ambacho kiko juu ya huo mji.
Mm.
Sasa mji una watu ndani, wale watu sio tu kwamba wanakuwa wana kabila, tunashuka chini tunakuja kwenye familia.
Mm.
Ndio maana Mungu akasema na sisi kwa habari ya kufanya family deliverance, family day ambayo itakuwa inahudumia siku za nini?
Mm. Mm.
Za familia.
Familia. Mm. Mm.
Tutakapoanza hizo ibada utashangaa sana, kwa sababu watu wengi sio watu wanafeli kwa sababu hawana bidii.
Mm.
Watu wanafeli kwa sababu kuna mtu mwingine amefeli kwenye nini?
Mm.
Kwenye familia.
Familia. Mm. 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 Mm.
You understand what I'm saying? Mtoto wa kwanza asipofanikiwa kwenye vitu, automatically kuna generation nyuma mta struggle.
Amen. Mm.
Sasa ni lazima kila mtu kwenye familia afanikiwe, ndio kitu kitakachotokea kwenye mwaka. Na ndio sababu ya Mungu kutupa madhabahu yetu.
Amen. Amen.
Itakuwa mwanaume atakuja, mwanamke atakuja, watoto atakuja, tutakuwa na family deliverance ambazo hazijawahi kuonekana.
Mm.
Na nina ujasiri huo wa kusema hivyo kwa sababu ninajua Mungu ametupa maagizo gani.
Amen. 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 Amen.
Unanielewa? Sasa watu wengi wanasema mimi mme wangu mlevi, lakini mimi sinywi, lakini mimi sina shida na ulevi wake, analewa mwenye.
Mm. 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 Mm.
No baby, ile ile inaenda kwenye madhabahu ya nguvu za giza. Giza kuu lazima lifunike nyumba yako.
Mm.
Ndio maana hii madhabahu lazima iende kwenye nyumba zao, hii madhabahu iende kwenye vyumba vyao, hii madhabahu iende kwenye ofisi zao.
Amen. Mm. Mm.
Mikono mibaya yote ikatwe, mikono mibaya iharibiwe.
Mm. Amen.
Kama tulipanda madhabahu kwenye nyumba zetu, lazima maji yasikie tukisema yanakusanyika na pakavu paonekane.
Amen. Mm. Haonekani. Amen. Amen. Amen.
You understand what I'm saying, baby?
Amen, mama. Amen.
I hope God is speaking to somebody.
Amen. Mungu anaongea na sisi.
Sasa watu wengi anaposema giza kuu linafunika kabila za watu, mtu haombei kabila lake, anafikiri kitu cha nini?
Mm. Mm.
Cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Kuna aina ya giza limekufunika wewe kwa sababu ya kabila.
Mm.
Sisi kuna watu aina fulani walikuja kwa wingi sana kwenye maisha yetu. Hatuwezi kusema kwa sababu tunahudumia watu aina yote.
Mm. Yes.
Lakini wale watu walituumiza sana na ni watu wa kabila fulani.
Mm. Fulani. Mm. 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 Mm.
Ilifika mahali tukishasikia wewe ni kabila hilo, kabla Mungu hajatuponya, hatuwezi kukaa na wewe.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa ninachosema?
Kabisa.
Yaani hata usemeje, jamani hatuwezi.
Mm. Mm.
Jamani tutakuangalia.
Mm.
Jamani tutasema hapana, atakuwa kama wale, kwa sababu hakuna mtu kutoka kwenye hilo kabila ambaye hajawahi kufanya kitu kibaya.
Mm. Yes, wote wametutenda mabaya.
Wote walitenda mabaya, lakini baadaye Mungu akaja akasema, kemeeni hiyo roho, iondoeni, iko juu ya nini?
Mm.
Ya kabila.
Ya kabila. Mm.
Na baada ya pale tukaendelea vizuri na maisha yakaendelea.
Mm.
Sasa najaribu kukuambia kitu gani?
Mm.
Kuna vitu vinafunikaga watu.
Mm. Mm.
Visipoondolewa hatutajua uhalisia wako. Wewe hujawahi kusema, mimi nimewahi kuwapa watu mfano hapa, sijui kama watakumbuka kwamba nilikuwa na rafiki yangu.
Mm. Mm.
Nilipokuwa na rafiki yangu, rafiki yangu akawa anamdate kaka ambaye alikuwa anafanya mchekeshaji, sijui alikuwa yule.
Mm.
Unakumbuka?
Mm.
Mimi unakumbuka hiyo story?
Nakumbuka. Yes, ma'am.
Mimi nikamwambia hivyo, kijana unaenda naye wapi?
Mm.
Mtu mwenyewe hana hela, hana future.
Mm. Ah, anafanya kazi ya kuchekesha tu.
Anachekesha chekesha watu, audience yenyewe haimpendi. Achana na huyo kijana. Nilisema hayo maneno mimi.
Mm.
Huyo kijana siku hizi yuko wapi?
We yuko juu kabisa. Mm.
Majasho hayakunitoka.
Yalikutoka
Sikuja nikakwambia Mele limenikuta jambo, nimepigwa na kitu kizito.
kwa kweli, yaani hatari, mimi nikacheka bana.
Unaelewa? Kwa sababu ya nini? Ya kufikiria wewe watu wataendelea kufunikwa. Sasa what am I trying to tell people?
Mm.
Yule kijana wakati namuona alikuwa amefunikwa maji.
Mm.
Ametengwa kwa sababu watu walikuwa wanamkataa.
Mm.
Alafu maji yamefunikwa, kwa hiyo hawamuoni. Ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Unaona mpaka Mungu anakutoa kwa wale watu na waoni thamani yako, kwa sababu anataka pakavu pakionekana uwe mwenyewe. Kabla hajakupa jina, nitaenda kwenye mstari.
Mm. Mm. Mm.
Kabla hajakupa jina, anataka pakavu pakionekana uwe peke yako.
Amen.
Asiwepo atakayesema mkono wangu ulitenda yale.
Ulimsaidia. Mm.
Asiwepo atakayesema. Mungu akijua kuna watu wanaokusubiria ili waseme bila sisi asingesogea, bila sisi asingekuwa na hiyo gari, bila sisi asingepata huyo mwanaume, bila sisi wote huwa wanapigwa, bila sisi wote huwa wanatolewa.
Mm. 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 Wanatolewa.
Alafu ule muda wanakuangalia waoni thamani yako.
Mm.
Mimi nilimwangalia kijana nikasema yule kijana anatania, na by that time alikuwa na maisha magumu sana, lakini maji yalipokusanywa Mungu akasema maji na yakusanyike, pakavu na paonekane.
Mm. Sana. Mm. Pa. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Giza lililokuwa limefunika juu ya kabila lake yeye
Mm.
likaondoka.
Amen. Amen. Glory to God.
Unaelewa nachosema? Yule kijana pakavu pakafanya nini?
Mm.
Pakaonekana.
Pakaonekana.
Hebu malizia kwanza mstari alafu turudi juu kwenye Mwanzo.
Anasema bali Bwana atakuzukia wewe.
Atakuzukia, atakuzukia, atakuzukia.
Wewe. Wewe. Wewe.
Kasema sisi.
Hapana.
Amesema nini?
Wewe.
Ehe.
Anasema na utukufu wake utaonekana juu yako.
Giza linapofunika na kabila, Mungu ana tabia ya kuletaga kitu kinyume na kile.
Mm. Mm.
Lakini hichi kitu akimfati kila mtu, kinamfata mtu mmoja.
Mm. Inamfuata mtu mmoja.
Mungu anakuwaga na show zake za kukata na shoka, anampa mtu huyu mmoja tu, ambaye huyo mmoja ndio wewe unayenisikiliza.
Mm. Mmoja. Mm. Ambaye umekataliwa.
Unaelewa? Ambaye wamekutenga, ambaye wamesema ufai, alikufunika.
Mm.
Watu waliotukataa sisi hawakuiona thamani tukiwa mikononi mwao.
Mm. Hata kidogo.
Unaelewa? Lakini Mungu aliacha maji ili wasione wakasema tulimuosha sisi.
Mm. Mm.
Wewe hujai kuona wale watu wanaokupa kitu afa anakunyanyasa?
Mm. Kabisa. Mm, mm, mm.
Anakupa kitu anasema bila mimi huyu angekuwa anatembelea bodaboda hadi leo.
Mm.
Bila mimi huyu asingevaa ile goldi. Bila mimi.
Mm.
Watu wa hivyo lazima waondolewe.
Mm.
Ifike sehemu Mungu akuletee helpers ambao watasema hata sasa Bwana ametusaidia. Hata yeye mwenyewe anayekusaidia anajua alitumwa kukusaidia.
Mm. Mm. Amen.
Hata yeye anayekusaidia hakunyanyasi kwa sababu amefanya nini?
Mm.
Amekusaidia.
Mm.
Sasa anasema bali utukufu wa nini?
Bali utukufu wake utaonekana juu yako.
Utaonekana juu yako. Hebu soma hapo juu kidogo kabla ya huo.
Mm. Anasema hivi, bali Bwana atakuzukia wewe.
Manake Bwana mwenyewe huwa anakuja.
Mm.
Kukisha kuwa na giza, Bwana mwenyewe anafanya nini? Anakuja.
Anakuja.
Alafu akija anakuzukia wewe. Mungu akitokeaga watu huwa anajitambulisha.
Mm.
Alipoenda kwa Musa akamwambia mimi niko ambaye niko.
Mm. Ambaye niko. Mm.
Mungu akitokea kwa watu anabadilisha majina.
Mm.
Anapotokea kwa mtu lazima afanye kitu. Kama hajitambulishi yeye ni nani, kama huyo mtu hamjui, anambadilisha huyo mtu jina. Kwa sababu gani? Mungu anapotokea anakuja for a special mission. Ndio maana ukaambiwa Barnaba and Saul ambaye sasa anaitwa nani?
Mm. Paulo.
Ibrahimu alibadilishwa jina, Sara alibadilishwa jina.
Mm. Mm.
Manake watu walichokuwa wanakuita hawatakuita tena, hawatakuita uliyeachwa, hawatakuita mwenye huzuni, hawatakuita ambaye huna hela, hawatakuita uliyefeli.
Eh, amen. Amen.
Jina lako linafanya nini? Linabadilishwa. Bwana akikuzukia, akaamuru maji yakusanyike mahali pamoja. Ukishaanza kuona personality yako ya ukweli, baada ya pale lazima kitu kitokee.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Lazima jina lako libadilishwe au upewe jina nini?
Mm.
Jipya.
Jipya.
Rudi juu uone nini kinatokea baada ya Mungu kusema maji yafanye nini?
Mm.
Yakusanywe mahali pamoja. Ehe, anasemaje?
Mm-hmm. Anasema yakusanywe mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Ehe.
Mm-hmm. Mungu akapaita pale pakavu nchi jina, jina, jina.
Anatoa nini? Anatoa nini? Anatoa nini? Manake unapoanza kuonekana uhalisia wako, jina lako linabadilishwa.
Mm. Mm.
Hautaitwa lile jina la zamani tena.
Tena. Amen.
Watu walikuwa wanasema kale kahuduma kao kadogo, jina lako lilikuwa unaitwa nani?
Mm.
Kadogo.
Kadogo.
Lakini watasema lile lihuduma lao likubwa, jina lako litaitwa nani?
Mm.
Likubwa.
Likubwa.
Yule aliyekuwa na genge, we unamwongelea Mary yupi?
Mm. Mm.
Mary ana supermarket.
Mm.
Unaelewa? Ndio maana watu waga hawaelewi kitu.
Amen.
Mjini mtu anapofanya kitu anaanza kupewa nini?
Mm.
Jina.
Jina.
Ile ni spiritual principle. When something is changing, when you show new personality, watu wanakupa jina nini?
Amen. Mm.
Jipya.
Jipya.
Akaimba dokta, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Amen. Mm. Umefanya na lile, umenipa jina.
Unaelewa?
Mm.
Baada ya Mungu kufanya hili na lile, huwa anawapa watoto wake nini? Jina.
Jina.
Hamna mtu ambaye baada ya ibada ya leo ulikuwa una jina la zamani na kwenye huu mwaka hadi mwaka unaisha ukawa na jina la zamani.
Amen.
Ndio maana ukiolewa hautaitwa tena Amoki Kyando, utaitwa Amoki nani?
Mm. Mm. Konoki.
Nkonoki.
Mm.
Kwa sababu unapewa jina nini?
Jipne.
Jingine.
Mm, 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 mm.
Kama wewe kipenzi changu utapewa jina
Mm. No. Mama umeanza.
Mele. Jana uliwaambia watu usiyejichubua, unajichubua. Sasa hivi unaitwa nani?
Mrembo.
Asiyejichubua. Unaelewa eh?
Lakini kwa mrembo pia zaidi. Sema tu hili ni kusudi la Bwana.
Ulikuwa mrembo zaidi kulivyokuwa unafanya nini?
Nilikuwa nang'aa.
Sasa hapa unataka tutoke tena kwenye topic tunaojadili, tujadili kwenye mambo yako ya kung'aa.
Mhm. Sasa hivi kwa mfano ninaitwa jina jipya, naitwa mrembo. Eh.
Anaita lipilia.
Unaonekana una rangi moja, umetulia, unaelewa?
Kabisa mama.
Hao
Yani mama ni kweli, unajua unachokisema watu wanaweza wasielewe. Mtu anaweza akakuona hivi akafikiri ndio ulianzia hivi hivi. Mtu anafikiri yeye alikataliwa, wewe hujai kukataliwa.
hapana, hawaelewi hawa mziki wetu.
Mimi kuna mtu mimi mpaka kuna mtu alinitaga mama mimi bomu.
Sisi mpaka leo tuna rejection.
Yaani mimi nisiyefaa.
Nakumbuka. Usiyefaa, unalipuka muda wowote.
Wewe nalipuka muda wote. Yaani vile vitu ambavyo viliwekwa shimoni ndio yani mtu ndo anakubrand namna hiyo.
Sasa ndio maana ninawatia moyo wanangu, usiogope. Pakavu lazima pafanye nini? Paonekane.
Paonekane.
Nani alikwambia Yesu atakuacha hivyo hivyo?
Lakini mama wengine wameitwa vitu vibaya na watu wakuu.
No, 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 no.
Mtu anayemwangalia huyo mtu.
Kuna mtu, hebu let's just be honest. Kuna mtu anaitwa majina mabaya kuliko mimi hapa. Tena na watu wakubwa. Kuna mtu.
Ndicho hicho, ndicho hicho. Sasa mtu anajua mama hujui. Mimi nimeitwa hivyo na mtu fulani. Mimi nimeitwa hivyo mwingine kanisani kwao, mwingine nabii mkubwa alikuja.
He. Ngoja niwasaidie watoto waelewe kitu kimoja. Unapoona mama anazungumza, alafu unapoona anapozungumza upako ni mkubwa sana. Ule upako hauji kwa sababu ya grace peke yake. Unakuja kwa sababu ya experience pia. Siku moja tulikuwa tunamsikiza Baba Mwakasege.
Amen.
By the way, baba ameanza nani?
Nani Arusha? Semina.
Ameanza leo. Ilikuwa nzuri. Tarehe 11 mpaka 15. Nimeshaweka na tangazo katikati. Hakikisha unapata nafasi unasikiza ya leo na siku zingine za mbele, tunafungua mwaka.
Amen.
Baba akasema hivi, ili neno unakumbuka liliniponya sana tulipoenda kwenye semina. Akasema, ninachokuambia ninakijua.
Ninakijua.
Nimekaa kwenye huduma miaka 38. Ninachokuambia ninakijua.
Ninakijua. Nimepita hapo.
Unaelewa? Nimepita hapa. Kipindi hicho sisi ndo tulikuwa tunapita kwenye njia ile ile ambayo anaelezea.
Ile.
Lile neno lilinipiga mimi kama msumari. Ndio kitu ambacho kitatokea kwa watoto hapa. Watoto wanaweza wakadhani sisi tunaongea tujui rejection. Tunaijua kuliko ya kwako.
Yeah.
Unaelewa? Tunaelewa kupigwa na watu wakubwa usiowategemea.
Hey, wewe.
Tunaelewa vita kwa mtu ambaye wewe hukumletea vita, ulimpenda. Tunaelewa kupigwa na watu ambao ni ndugu zetu wa karibu, ni marafiki zetu wa karibu, wanakutenda mpaka unamuuliza nilikufanyia nini?
Kabisa. Yaani na una mpaka unamuuliza Mungu, mimi nimepakwa kitu au yes.
Nimepanda kitu gani? Mbona hii mbegu siikumbuki kama niliwahi kuipanda? Sasa tunapokuambia tunaelewa pia pakavu panaonekanaga baby.
Nikanaje?
Pakavu tumepaona.
Amen. Mungu waga anakuja mama.
Anakuja mwenyewe.
Alafu siku zinakuwa ndo vile vile, jua linatoka kama lilivyokuwa linatoka, mvua inanyesha kama ilivyokuwa inanyesha.
Vile vile kama lilivyotoka, kama ilivyonyesha.
Yaani anabadilishaga vitu mpaka ukimwangalia.
Sasa ninakutia moyo, usiseme nimekuwa rejected na wakwe zangu, nimekuwa rejected sijui na huyu mwanaume. Usiogope. Nafikiri hili neno ni kwa ajili ya mtu.
Amen.
Usiseme matatizo yangu ni makubwa. Mungu akishaona giza limekufunika, hatumi malaika, anakuja mwenyewe.
Anakuja mwenyewe. Amen, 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 amen.
Kuna vitu Mungu anakujaga nini mwenyewe.
Mwenyewe.
Ngoja niwaambie watu, there are times mimi nakataga tamaa kama wajui. Nachukia mimi, nasema sitaki, nimechoka, natamani mpaka niache nini? Huduma.
Huduma, mambo.
Nani waga ananijia?
Mungu anakujaga mwenyewe.
Anakuja mwenyewe. Ananiconsole mwenyewe. Sasa Mungu kwa wengine ni Mungu ambaye yuko ndani yangu mimi.
Yes.
Unaelewa? Ananipa neno kwenye kinywa changu. Hivi ninavyoongea kuna watu ambao they were so heartbroken. Wana hiyo hali inarudi kawaida. Unasema kutokana na mwanaume, sisi tumeshatukanwa sana na wanaume.
Sana mno.
Wanakusemesha maneno ya ajabu. Unasema kutengwa na mzazi, tulishatengwa na wazazi. Unasema nini ambacho sisi hatuja experience? Jana tulikuwa na Kristo hapa studio.
Yani.
Unakumbuka mpaka tukasema hadi Kristo alikuwa haamini tunachokiamini sisi. There are times ililazimu tuache kazi ili tuanze kufanya huduma. Hakuna kipindi tulijua hatujui kama hicho.
Wewe tu sio tu hivyo, tulishafukuzwa na kufukuzwa, watu hawakutaki.
Kwenye maeneo ya watu, hawakutaki.
Yani mpaka ujui, yani kweli nitatokelezea kama mpaka fulani amenikataa.
Yes, kama hadi yule ambaye anamsikia Mungu, achana na nani anamsikia Mungu. Sikia kwanza we Mungu anakuambia nini. Achana na mtumishi wa Mungu alinitenda, bado tupo tusiotenda.
Amen. Amen.
Unaelewa? Acha na kusema walikula sadaka zangu akakimbia.
Amen.
Mungu akikuelekeza kwetu anajua kwa nini umekuja. Cha kwanza we ni mkubwa, kwa sababu sisi hatuna watoto wadogo.
Amen. Amen. Amen.
Cha pili, wewe una Mungu sana na anataka kutumie sana, ndio maana amekuweka chini ya sauti hii.
Sana.
Cha tatu, wewe ni mtu ambaye ni jasiri mno. Hofu ikija inakuja kwa kitambo tu, lakini wewe ni mtu ambaye una confidence zilizopitiliza. Cha nne, hii nchi ya Tanzania ni yako.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anakaa kwenye huduma yetu anakuwa mchache. We don't like uchache.
Amen.
Mimi huwa nasema hadi kesho, mimi sipendi magari yawe mawili.
Mm. Mm.
Tuko 10, magari mawili, kwani tubanani?
Mm. Mm. Mm.
Kwani huu mwezi wa kumiliki kazi yake ni nini?
Ni kumiliki hivi vitu vyote.
Ni kumiliki vitu kama hivyo.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Unaona nachosema? Sasa Mungu anapomtokezea mtu, tulichokuwa tunakiongea, akishaondoa yale mambo yaliyokuwa yanakusonga, utashangaa anaondoa tabia fulani, anaondoa vitu fulani nilisema jana.
Mm. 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 Mm.
Sasa yale ndio maji yaliyokuwa anafanya nini?
Mm.
Anakufunika.
Mm.
Anasema pakavu pafanya nini? Paonekane.
Paonekane.
Halafu baada ya pale anakupa jina ambalo hilo jina litakutofautisha na mtu nini mwingine.
Mm. Mwingine.
Anasema Mungu akapaita pale pakavu nini?
Nchi.
Akapaita nini?
Nchi.
Kwenye Biblia kuna kitu kingine kinaitwa nchi. Nchi iko hii, ina karakta ya aina hii, tena alipa uwezo wa aina hii.
Hapana. Moja. Moja. Moja.
Nchi inachofanya hakuna mwingine anafanya.
Amen. Glory to God.
Unaelewa?
Mm.
Uwezo uliowekwa juu ya nchi haupo juu ya kitu kingine.
Hakuna kabisa tena, ni ya thamani balaa.
Unaelewa?
Mm.
Namna Mungu anavyovalue nchi havalue mtu mwingine. Sasa this is how my kids will grow and be big.
Mm. Amen.
Kwa sababu kitu utakachoitwa wewe hakuna mwingine ataitwa.
Amen. Mm.
Vitu utakavyofanya wewe hakuna mwingine atakayefanya nini? Atakayefanya.
Atafanya. Mm.
Namna ambavyo Mungu atakutumia wewe hakuna mtu mwingine atamtumia.
Mm.
Ndio maana watu wanasema kibali. Kibali pia kinakuja na jina. Esther alikuwa anaitwa Hadasa.
Mm. Mm.
Baada ya kupewa kibali na neema ndio akaanza kuitwa nani? Esther.
Esther. Mm.
Manda Kabrahande.
Amen. Amen.
Oh my God, my God, my God.
Amen.
Alafu anasema na makusanyiko ya maji akayaita nini?
Mm.
Maanake hadi vile vilivyoondolewa kwako vitapewa jina na vilivyotengenezwa kwako vitapewa jina.
Bahari. Mm. Vitakupa jina.
Maanake watu watasema, he, yule aliyekuaga cheusi amekonda vile, ona alivyofanya nini, alivyonenepa.
Mm. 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 Mm.
Maanake kilichokonda kitaitwa jina, na wewe uliyenenepa utaitwa nini?
Mm.
Utaitwa jina. Yule ambaye alikuwa anapanda daladala anashuka kituo kipya, leo unashuka na range.
Mm. Mm. Amen.
Mimi nakwambia huu mwaka sitakuwa na watoto maskini, hata kama wao watakataa, mimi sitaki.
Amen. Mm. Amen.
Yaani hata kama wao watakataa waseme mama utajiri uko mbali, nasema hivi, kuanzia ibada hii tutakaoandika majina na kuyaweka kwenye makapu, utalazimika kuwa tajiri.
Mm. Utalazimika kumiliki.
Utalazimika kumiliki. Ngoja nikwambie, Waarabu waga wanafanya nini watoto wao? Watoto wao wengine si wao wasomi, hawapendi shule, lakini hela waga zinakimbia.
Wanawachi. Eh, eh. Hapana, zinapita bure.
Sasa mimi mama nimekubali kulipa gharama.
Mm.
Mimi nimekubali kumtafuta Yesu anayetoa jina.
Mm.
Nimekubali kukaa na wanangu, iwe kwa kuwachapa, iwe kwa kuelekeza, iwe kwa kugomba, iwe kwa maombi every single day.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hakuna mwanangu ambaye mpaka tunakuja kufika mwezi wa 6, sio Disemba, mwezi wa 6, ambaye hata kuwa na kubwa aliloliona Bwana akimfanyia.
Mm. Mm. Amen. Amen. Mm.
Yaani hapa inaweza ikaonekana mwanzoni kama giza limefunika nini, lakini pakavu pataonekana, mwanga utaonekana.
Mm. Amen. Amen.
Anasemaje? Mungu na makusanyiko ya maji akaita nini?
Mungu bali Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ehe.
Mungu akasema nchi na itoe majani.
Sasa tumeshaanza kukujua wewe ni nani.
Mm.
Tumeshajua kumbe Mary anaweza kuomba vile.
Kabisa.
Mbona mwanzo tulikuwa hatujui? Kwa sababu nikiwa kwako ungeringa umenitengeneza, Bwana akanitoa.
Mm. Mm. Mm.
Alafu akaenda akanikusanya maji. Pale pakavu pakafanya nini?
Amen.
Pakaonekana.
Pakaonekana.
Alipoonekana personality yangu sasa, Mungu akaniambia wewe hautaitwa tena Melebi, wewe utaitwa muombaji wangu. Unanielewa?
Mm.
Wewe hautaitwa tena mfanyabiashara wa vitu vidogo vidogo. Wewe utaitwa supplier wa bei za nini? Za jumla. Wewe hautakuwa na genge dogo.
Amen.
Wewe utaitwa owner wa nini? Wa supermarket. Kwa hiyo Mungu anakupa jina.
Mm.
Akaenda kwa Gideon, akamkuta Gideon maji yamejaa usoni kwake, wanajificha kwenye caves kwa sababu ya Wamidiani.
Mm.
Yeye na kabila zima wamekaa mle ndani, wanaogopa.
Mm. Mm.
Wakisikia Wamidiani wanakuja wanajificha.
Wanajificha.
Wakisikia Wamidiani wameondoka wanatoka nje.
Mm.
Pale kuna madhabahu nyingine ambayo inafanya nini?
Mm.
Inafanya kazi. Neno la Mungu linasema malaika anapotokezea mbele ya Gideoni, hamwiti Gideoni kwa jina lile la uchache, hamwiti Gideoni kwa ile hofu aliyokuwa nayo, anasema ewe shujaa.
Mm. Mm. Amen. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Mungu anaenda anasema pawe pakavu, anaita pale nchi. Mungu anatuma malaika, anaenda kwa Gideoni, anafika pale anamwita wewe ni nani? Shujaa.
Shujaa.
Wale watu wote walisema hivi. Kwanza Gideoni, unaongea na mimi au?
Mm. Mm. Mm.
Are you talking to me? Because I am not.
Mm. Mm. Mm.
Nina ushujaa wa aina gani wakati nakimbia? Ni kama wewe unavyosema, mimi nitakuwa owner wa supermarket, mimi ambaye leo ninauza genge, mimi nitakuwa na gari, mimi ambaye nakwambia utazaa watoto mpaka utachoka, utaenda kufunga kizazi mwenyewe.
Mm. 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 Amen. Amen.
Hakuna tasa tena wala mwenye kuharibu mimba.
Amen. Mimba.
Hayo majina hayatakuwepo tena kwenye huu mwaka.
Amen. Tena. Amen. Amen.
Unajua tutafanya, nimekwambia ibada kubwa sana ambayo kila mtu atasema mama, Januari nilikuwa naitwa, kwa mfano mwanangu mama ana EST.
Mm.
Waga naita EST range.
Kabisa mama.
Unaelewa? Anasemaga mama wewe nicheke tu, lakini mimi nitakuja kuwa na range sawa sawa na alivyosema itakuwa.
Kuna siku. Amen, amen.
Unanielewa? Kwa sababu amelikataa jina la nini? La IST.
La yes. Vitsi mama.
Una Vix, yes, so IST Vix amekataa hilo jina. I think those are the same because they are small small. Kwa hiyo yanafanana. Unaelewa? Lakini mtu anavyosema vile, manake kwenye ulimwengu wa roho anatengeneza neno every single day. Unaweza ukafikia anatania, lakini kuna siku atanyanyuka akija anafungua kitu anachokitaka.
Amen mama, amen.
Wewe Mele, mimi na wewe mara ngapi tulikuwa tunakaa, mimi nakwambia nasikia sauti za watu wanaimba haleluya.
Tunacheka mama.
Tunasema we watakuja hata watu 700, 800, 2000, elfu ngapi.
Tunasema nakwambia.
Tunapanga mipango, tunacheka, tunacheka, lakini tunaenda kuombea mipango yetu. Hatujaanza kuona jua likichomoza pale.
Tuliliona mama, lakini tulikuwa kuna siku tunakaa tunahubiria vitu.
Viti.
Kuna siku wewe unakaa mimi ndo nakuwa muumini.
Unakuwa muumini.
Nasi.
Nakwambia nina bonge la ufunuo.
Kaa chini.
Usinyamazie dream yako.
Amen.
Kusanya vitu, vitu vinafanya nini?
Vinasikia.
Vinasikia. Nimewafundisha hili somo. Unaelewa? Usizimie moyo kwa sababu kuna kitu chako hauoni kikiwa kinatokea. Kusanya viti, kusanya familia yenu, wakuwahubirie familia yenu, anza kuimba, imbia viti vyenu, sema hallelujah, somebody's getting healed, somebody's getting healed.
Amen. Amen.
Nasema naona kansa inatoka pale, naona HIV inaondoka pale.
Tulikuwa tunafanya hivyo, tumekaa barazani.
Tunafanya hivyo, hakuna kansa wala HIV, yes,
Hatuna muumini au 1000 wala 100.
wala 100 wala mmoja hakuwepo.
Tulikuwa tumekaa barazani, ndio tulichokuwa tunafanya mama mara kwa mara.
Unaelewa? Lakini nani watumishi hawawezi kusema hivyo vitu wengine.
Yes. Maanake hii ndio ile unasema unatamka na iwe na iwe yes.
Yes, na iwe hiki kinakuwa, na iwe kile kinakuwa.
Amen, amen.
Hamna kitu kinachoanza kama hatutasema. Unanielewa mwanangu? Sasa Mungu anasema ya kwamba akaona ni vyema nchi na itoe majani. Ndio nikawa nawaelezea watu, Mungu akishakupa jina jingine hamalizii pale. Kila jina alilokupa atakwambia na vitu vinavyoambatana na hilo nini?
Na hilo jina.
Pakeji yako.
Amen.
Unamuona mzee Yakobo akiwa anafanya 12 blessings. Unaona, anamwambia Yuda utakuwa mkuu kati ya watu, ndugu zako watakusifu. Unaona, anakuja anamwambia Asheri utatoa chakula cha wafalme. Anakuja anamlaani Ruben kwa sababu alilala kwenye kitanda cha nani?
Cha baba yake.
Cha baba yake. Anasema maneno mengi. Kwa hiyo kila jina unalopewa linaambatana na vitu. Unaelewa? Ndio maana watu wengi walikuwa wanasema, nimesema hata nafikiri last time kwenye ibada, mtu akiniona mimi nikiwa naongea, especially wale ambao wamekuja ofisini kwenye one to one, I am a very calm person.
Kabisa kwamba itakuwa hivyo.
Amen, amen.
Amen.
Lakini hiyo ni kati ya kitu kidogo ambacho kimewekwa ndani yangu. Kwa sababu Mungu amenipa kumbonda shetani. Personality yangu ninapomuona shetani mbele haiwi hiyo. Sasa nchi ambaye unaitwa sasa hivi, wewe sasa hivi ambaye unaitwa mwenye duka kubwa, Mungu ataanza kukuambia nini kinaambatana na wewe.
Na wewe. Amen.
Sasa ndio utaona anakusisitiza nenda kwenye ibada ya kumiliki, kwa sababu unataka ufungue shule, lazima uwe na uwanja mkubwa. Unaelewa? Ndio maana nikasema huu ni mwaka wa kuwezeshwa na nani? Na Mungu, kutenda mambo makubwa. Hayo makubwa unayoyataka, mwezeshaji ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Lakini Mungu ana karakta zake, ana vitu vyake ambavyo lazima akwambie fanya hivi ili iwe hivi.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo anaiambia nchi itoe nini?
Anasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi.
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Anasema nchi na itoe nini?
Majani.
Majani. Manake mche utoao nini?
Mbegu, matunda kwa jinsi yake, kwa jinsi yake.
Na mti uzao nini? Sema kwa jinsi yake. Kwa jinsi yake. Mungu anaanza kumweleza huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa asiye na duka. Sasa anaitwa mwenye duka.
Duka.
You understand what I'm saying? Na kwa sababu anaitwa mwenye duka, anaanza kusema Mungu nini anataka kiambatane ndani ya hilo nini? Hilo duka.
Duka.
Cha kwanza anasema nchi na itoe majani. Majani ni madogo, yako chini.
Uhai ndo unaonekana.
Uhai uanze kuonekana. Manake Mungu anaanza kukupa nini? Ishara.
Ya kwamba nimekupa jina jipya, lakini sio jina tupu. Wewe mwenye jina lazima uanze kutoa ishara. Ndo Mungu anaanza sasa kukupa kimtaji kidogo.
Mm.
Ndo Mungu anaanza kukuletea watu nini?
Mm.
Wachache, unaelewa?
Mm.
Cha kwanza anasema utoe nini? Majani.
Majani.
Nafikiri nikisema ukoka watu wanaelewa.
Mm.
Ukoka huwa haui mrefu. Lakini kila anayepita huwa anafanya nini?
Mm.
Anauona.
Anauona.
Watu watajua kuna kitu kinachipua. Watu watajua kuna kakitu pale kamezaliwa.
Mm.
Kwenye humo watajua, huyu alisema anataka ajenge sekondari.
Amen.
Tutaona umeweka msingi wa madarasa matatu.
Mm.
Lakini haya yote nini? Ni majani. Cha pili anasema nini?
Mm.
Mche utoao mbegu.
Mm.
Mungu akishakupa ishara ya kwanza ya kukuonesha kitu utakachokuwa. Kwa mfano kasema utakuwa na duka kubwa, atakupa mtaji wa kamilioni.
Mm.
Kwa hiyo tutaona pale maskini una vimaziwa vinne viasasi, una viogati vitatu, vimajani.
Mm. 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 Kabisa. Mm.
Lakini akishamalizana na wewe kwenye majani, majani anakupa utesti. Uangalie unafungua duka saa ngapi, uangalie unafika kazini saa ngapi, unatoka kazini saa ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini cha pili anasema mche utoao nini?
Mm.
Mbegu.
Mbegu.
Akitoka na wewe kwenye majani, sasa atakuongeza na kukupa kitu kitakachotoa kitu. You understand?
Amen.
Sasa kwenye hii kuna vitu vya aina mbili.
Mm. Mm.
Kama huyu ni mfanyakazi ambaye Mungu ametenga maji, akampa jina jingine, ataanza kumpa safari.
Mm. Mm.
Hapa mwanzoni utakuwa unaenda kwenye vikao.
Mm.
Vikao vya halmashauri, vikao vya mjini pale unaenda nani Hyatt Regency, unaenda Johari Rotana, unaenda kwenye maeneo kama hayo.
Mm. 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 Mm.
Yale ni nini?
Mm.
Ni majani. Lakini cha pili baada ya pale anasema atakupa nini? Anakupa mche. Mche ni hii, unajua miche, I don't know how to explain this, lakini ni kama miche ya mchicha.
Mm. Yes, ma'am. Yes.
Unaelewa? Lakini ni kama miche ya maua, unaelewa?
Mm. Mm.
Ni miche midogo midogo.
Mm.
Hata mnanasi na wenyewe una nini?
Mm.
Una mche.
Mm.
Muembe na wenyewe una nini? Una mche.
Una mche.
Kwa hiyo Mungu akishakuhamisha kwenye level ya majani, kinachofuata anakuletea kitu. Alafu hicho kitu anasema mche utoao nini? Mbegu.
Mbegu. Mm. Mm. Mm.
Manake atakuongeza level sasa, lakini lazima uanzie huku chini ili akuamini, uanzie huku chini ili akuelekeze kwamba wewe funga geti, watu huwa wanaiba.
Mm. Amen. Amen.
Una kibanda cha Tigo Pesa, kuwa makini utatapeliwa.
Mm.
Yale ni majani.
Mm.
Akishaona umemuelewa sasa anakuletea mche.
Mm.
Ndio maana anasema mpaka mwezi wa 6 anayewahi kutii ninachosema ndo hata mwingine atakuwa na majani, mwingine atakuwa na mche.
Mm.
Baada ya hapo anasemaje?
Mm. Anasema na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake.
Umeona hizo level?
Mm.
Majani, mti, mche, mti.
Mm. Mche, mti wa matunda. Mm.
Mti manake sasa wewe umekomaa.
Umekuwa. Yes, amen.
Sasa unaweza kupambana na changamoto. Sasa ukimuona bosi hakutaki unajua cha kufanya.
Mm.
Sasa you are not a cry baby anymore.
Mm. Mm.
Unaelewa? You are not a person ambaye utababaishwa na kitu.
Mm.
Lakini anasema hivi, na mti wa matunda uzaao matunda, sema na mimi kwa jinsi yake.
Mm. Kwa jinsi yake, kwa jinsi yake.
Kwa jinsi yake. Watu wengine wanaweza sione majani kwa sababu macho yao yameenda mbele.
Mm.
Watu wengine wanaweza sione mche kwa sababu bado wanadharau.
Mm.
Hamna, siona tunda.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, ngoja nikuchekeshe.
Mm.
Niwachekeshe watu wanaotusikiliza. Hapa studio kwetu huku nyuma yetu.
Mm. Mm.
Kuna nini Melebi ambacho kila siku nakiongelea?
Wewe nakwambia kuna mti mmoja wa mwembe.
Jamani.
Jamani, ule mwembe umezaa.
Jamani, yani hadi tunavyoongea vile ni usiku.
Yaani hata ukitaka yaani usiangalie unauona mti una embe hapa, embe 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 embe.
Kuignore huwezi. Alafu ni kwa jirani, sio kwetu.
Basi yani yale maembe yanavutia mpaka namwambia mama
Na Melebi anapenda maembe.
kila siku namwambia
Kila tukifika lazima uone. Unaelewa?
nasema yani ule mwembe jamani.
Maembe yale jamani. Maembe yale jamani.
Mm, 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 mm.
Sasa leo mchana tukaona ndugu zao, yani wenye lile eneo, basi wenyewe wamefika, wameweka vitu, wanachuma yale maembe.
Wanachuma nasema jamani, cheki wanavyochuma yale maembe jamani.
Tunajaribu kukwambia nini? Watu wata ignore majani.
Amen.
Watafikiri unajaribu.
Mm, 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 mm.
Wata ignore miche. Watasema kile ni kimbegu nini kidogo, lakini hakuna anaye ignore mti wenye matunda.
Amen.
Unaelewa? Wata ignore ukiwa na genge, watasema kajaribisha, ndizi zitamuozea yule, yale ni majani tu.
Mm, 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 mm,
Utatoka pale utapangisha sehemu nyingine, watashangaa kibanda chako kimekuwa lile genge la kisasa, lile ambazo ndizi zake mpaka zinawaka.
mm, mm, mm,
Baada ya pale Mungu atakuamini, utafanya ustaarabu, sasa utaanza kuzaa matunda.
mm,
Unajuaga sehemu za supermarket zile ambazo tunaonaga mpaka matunda yana logo?
mm.
Sasa yule ndo atakuwa mtoto wangu mmoja wapo.
Eh. Amen. Amen.
Unajua yale mashamba ambayo mpaka tunatumia madude kuvuna, sasa yale ndo atakuwa matunda.
Mm, mm,
Anasema uzaao kwa jinsi yake.
mm, mm,
Kuna aina ya matunda unayotoa wewe, hakuna mtu mwingine atakayekuwa anaweza kuyatoa.
mm. Ndo mtu Wanasema yani chakula ni kile kile lakini chake ni kitamu.
Unaelewa sasa? Ubwabwa ni ule ule, mchicha ni ule ule.
We.
Inawezekana upishi ni tofauti au upishi ukawa nini ule ule, lakini ukionja ni jinsi yake.
Ule ule ni jinsi yake.
Neno la Mungu linasema kuna matunda waga yanatokea kwenye Ufunuo, alielezea kwamba naye atazaa matunda 12, tunda moja kila mwezi kwa jinsi yake.
Amen. Yake.
Wewe hautakuwa kama watu wengine, unaelewa?
Amen.
Ndio maana watu, unajua siku moja tunapita barabarani na Mele, tukaona gari namba D, jamani.
Amen.
Unakumbuka ilivyokuwa imechakaa?
Jamani, mpaka unasema hii ni namba D ukweli?
Ni namba D ukweli au huyu kaiba plate number? Ile ni namba D baby, kwa jinsi yake.
Yake.
Maanake alishaigonga, alishaiharibu. Gari sio kwamba haikuja mpya, utunzaji wa lile gari ulikuwa kwa jinsi yake.
Yake.
Lakini ukiangalia D hii na D hii unaweza ukabisha. Sasa ndio kitakachotokea kwenye maisha ya watu. Watu watajiuliza, hivi wewe kweli una miaka miwili kwenye hii biashara? Mambo makubwa kwa kasi kubwa.
Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Mambo makubwa kwa kasi kubwa.
Kwa kasi kubwa.
Swala sio kutenda makubwa. Nani anayekuwezesha kutenda makubwa? Mkono wa nani? Mkono wa Mungu amefunuliwa nani?
Amen.
Kwenye huu mwaka itajulikana nani ana mkono wa Mungu na nani hana mkono wa Mungu.
Na nani hana mkono wa Mungu?
Uswahilini wanasema nani ana mbambamba na nani hana mbambamba.
Na nani hana baba?
Ndio maana nawaambia wanangu wasikilize maombi ninayosema, waje kwenye ibada tarehe 29, maana tunaanza mapinduzi on that particular day.
Amen. Amen.
Session ya asubuhi mapinduzi yanafanya nini? Yanaanza.
Yanaanza.
Na watu wananijua mimi ni mtu wa kazi.
Amen mama.
Nina watoto wana changamoto, sina muda wa kucheka, sina muda wa kukaa nikafanya vitu drama, sina muda wa kukaa nikajibishana, sina. Mimi sifurahii nione wamekuja watu 200 kwenye let's say 120, of course wanafikaga wengi sana. Kwenye 120 afu wanapona watu watatu. I must be kidding. Na za nini? Eh? Nini hicho naenda kumpa Mungu report baadaye, report gani? Wewe Melebu unajua ambavyo mimi naangalia baadaye afu najikosoa, yaani namkosoa Mocky. Who does that?
Sai hapa ya kabisa.
Sawa Mocky, this one was not okay. This one was not okay. Nikakwambia Mungu akaona, akatazama, alafu baadaye akachunguza vitu vyake, ndo akajibu akaona nini vyema.
Vyema.
Sasa nataka niongee na watoto wangu leo wanisikie kwamba kwenye hii siku ya leo ya tatu, Mungu atakachokifanya utaanza kujiona kama majani. Usidharau uchache ulionao. Wanasema hata mwanzo uliopondeka hautazimika. Usijione wewe ni mshumaa, hautazima. Kesho wewe utakuwa a giant mwanga.
Amen. Amen.
Tunaokuambia tumeona humu, tumekaa kwenye nyumba za ajabu, tumeishi maisha ya ajabu kiasi ambacho mnaomba msipate hata misiba, maana mkipata misiba mnaonyesha watu wapi?
Sana.
Mimi how many times nawaambia watu ambao tulikuwa tunakaa pale giza nje nyumbani, hamna umeme. Tunakaa nyayo zetu zinashika rangi nyekundu. Tunawaita watu wakija tunakimbia, maana tunaonyesha nyumba gani? Unaelewa ninachosema? Sasa watu lazima wafikie sehemu wasifikirie kwamba Mungu wao ndo anawafanyia test yani. Sio kweli. Unaona? Halafu anaendelea anasemaje? Kwa jinsi yake ambao mbegu zake,
Ambao kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi, ikawa hivyo.
manake haya matunda sio tu atakuwa matunda hivi hivi, matunda ambayo yatazaa matunda mengine.
Mingine.
Ndio ule unakuta watu watakuwa na vibranch kama vyote. Mama, nimefungua branch huku. Mama, nimefungua branch kule. Mama, nimepata kazi. Kuna mwanangu mmoja nimepost ushuhuda wake, alipata kazi ndani ya kazi. Yaani sehemu alikuwa anapata kazi, unakumbuka? Akapata na kazi nyingine eneo hilo hilo. Kwa hiyo akawa anafanya kazi hizi mbili.
Mbili.
Ehe, afu anasemaje? Nchi ikafanya nini?
Anasema zimo ndani yake juu ya nchi, ikawa hivyo.
Nchi.
Nchi ikatoa majani.
Kama Mungu alivyosema. Cha pili,
Mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
cha tatu, ambapo
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Maanake hadi Mungu mwenyewe ataona ya kuwa ni vyema.
Yaani kwamba yes.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kids should understand. Mimi mkono wangu na hizi alama wanasemaga zifanani na za mtu, ndio namna Mungu anataka awatengeneze watu kwenye huu mwaka.
Mwingine.
Unajua uwe irreplaceable. Unaelewa eh?
Amen.
Yaani uwe nini? Irreplaceable, haudhibitiki. Yaani usipoonekana mahali watu wajue haupo. Watu wakukazanie wewe, waseme hapana, lazima fulani afanye nini? Arudi.
Yes. Amen. Amen.
Yaani watu wakulilie, sio unaondoka, nobody gives anything about you. Yaani mtu anasema tu kwamba hivi alikuwepogi fulani. Sijui ameenda wapi. Yaani wewe kama ni mpika chai ofisini, utapika chai kwa jinsi yako.
Amen.
Wanaweza kukupa ingredients zote, wewe unabeba na iliki unaenda nayo. Bosi akasema aliyepika hii chai leo ni nani? Kwa sababu chai ninayokunywa kila siku haiko hivi.
Uwe na duka lako una customer service kiasi ambacho ni hatari.
Mm.
Unajua kuna maeneo ambayo sisi tunaendaga tunawaangalia wale wahudumu. Siku moja zamani, unakumbuka wakati wa shamba tulienda mjini.
Mm. Mm.
Tukafika pale tukakuta wanauzauza vikeki vinini vinini kule posta.
Mm. Mm. Mm.
Unakumbuka?
Mm.
Tukawa tuelewe hata cha kuchagua.
Eh, kabisa.
Unakumbuka mwanangu?
Mm.
Yule kaka akaja.
Mm.
Sio kama tulikuwa tuna hela kununua, tunayo, lakini hatujui. Akatuelezea, akasema tena nyinyi ninavyoona mnavyopenda kula kuleni kitu fulani, mtaenjoy sana.
Mm.
Tena naenda kuwatengenezea mimi mwenyewe.
Kabisa. Mwenyewe. Mm.
In a very big one of the big hotels.
Mm.
Hakutuembarrass.
Kabisa.
Hadi leo mimi nakumbuka.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Akatoka kaenda akatutengenezea tukala, tulimpa na tipu ya kutosha.
Mm.
Sasa wewe lazima uzae matunda kwa jinsi yako. Ndio maana mama Mocky akishakuwa kuna mama Mocky wawili, huyu mmoja lazima ashuke thamani.
Mm. Mm.
Unanielewa? Kukishakuwa na melebi watatu, oh wawili lazima washuke nini? Thamani.
Thamani. Mm.
Sasa leo Mungu anaenda kufanya nini? Kwanza anaanza kukukwangua.
Amen.
Ameshakutenga, sasa anaanza kufanya nini? Kukukwangua.
Kukwangua.
Chochote kinachomzuia asikutumie anakiondoa.
Mm. Amen. Amen.
Giza lote ulilofunikwa analiondoa.
Analiondoa. Mm.
I hope somebody's getting what I'm saying.
Amen, mama.
Eh? Giza lote alilokufunika, kibali chote ulichokuwa unakikosa, namna yoyote ile ambayo wakati wanakutenga ulikuwa unajiona, maanake kuna kuona na kujiona.
Mm. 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 Mm.
Na neno Mungu anasema unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mm. Ndivyo alivyo. Mm.
Muda huu tunapoenda kuomba, anaenda kukufunua. Tunaenda kuamuru pakavu paonekane.
Mm. Amen.
Tunaenda kuamuru utukufu ukuzukie. Tunaenda kuamuru wewe yule ambaye ni halisi ufanye nini?
Amen.
Uonekane.
Uonekane.
Yule mwenye confidence, yule aliyepakwa mafuta, yule anayetakiwa kusaidia yatima, yule anayetakiwa kusaidia wajane, yule anayetakiwa kuisaidia hiyo kampuni itoke kwenye madeni, yule anayetakiwa kuwa auditor mzuri, yule anayetakiwa kuwa procurement officer mzuri, yule anayetakiwa kuwa mama mlezi wa watoto, yule anayetakiwa kuwa mwalimu wa kindergarten, yule anayetakiwa kuwa mwalimu wa sekondari.
Amen. Mm. Amen. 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 Mm. Mm.
Chochote kilichokuwa kimefichwa kinawekwa wazi. Rando Brahata Kaya. Inua mikono yako mahali ulipo.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Inua mikono yako mahali ulipo. Kama una neno la ahadi ambalo Mungu alikupa, hakikisha unamwambia Mungu hilo neno, kwa sababu hilo neno litakuwa.
Mm. Mm.
Joshua Gideon alipoambiwa ye mighty man, ewe shujaa, tulimuona akiwa shujaa, tulimuona akivunja zile madhabahu za kipepo, tulimuona akiwatoa familia yake kwenye lile zengwe.
Mm. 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 Mm.
Tumeona Mungu alimwambia Joshua, utakapopakanyaga nimefanya nini? Nimekupa.
Nimekupa.
Mwanzo alikuwa anaogopa, akamwambia uwe na moyo mkuu na uwe na ushujaa ukaitende hii kazi. Musa mwenyewe alikuwa anaogopa kurudi, akamwambia mimi ninaitwa niko ambaye niko. Unachoogopa kukifanya mwaka huu utakifanya in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako.
Ramashanda ya kataya.
Baba, wengine wamefunikwa na magonjwa.
Rabashataya. Mm.
Ninaona mtu akiwa amefunikwa na kansa, ninakukusanya pamoja, toka.
Zebohanda ya kataya. Mm. Amen.
HIV ninakukusanya pamoja, toka.
Amen.
Vimbe kwenye mwili ninakukusanya pamoja, toka.
Mm.
Kila magonjwa ya pua, kila magonjwa ya mdomo, kila magonjwa ya macho, kila magonjwa ya masikio, kila magonjwa ya ubongo, kila magonjwa ya akili nakukusanya pamoja, toka.
Mm. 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 Amen.
Pakavu paonekane, pazima paonekane, pazima paonekane.
Amen. Amen.
Natamka uzima kwenye mwili wako.
Amen. Amen.
Natamka uzima kwenye uti wako wa mgongo.
Ramashanda.
Natamka uzima kwenye private part zako.
Mm.
Natamka uzima kwenye miguu yako.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Mm. Amen.
Ninakusanya madeni yote.
Mm.
Ninakusanya madeni yote.
Mm.
Nasema pakavu paonekane, palipolipwa paonekane, palipolipwa paonekane.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Rabashataya.
Nakusanya nguvu za giza zote, nakusanya mashetani yote, nakusanya mizimu yote.
Mm. Rabababashanda yakataya. Reboshenda yakasataya.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Rando brahata. Nataka nikiwa naomba na wewe omba.
Rabababashataya.
Unaona umefunikwa na nini?
Rebobobobobo shendaya.
Kuna kule kukataliwa kwa kipepo, ninakukusanya.
Zabrahanda yakablahanda.
Mauti ninaikusanya.
Yendeboso kobrakataya.
Natamka uzima na uonekane.
Mm.
Natamka afya na ionekane.
Amen.
Natamka fedha na ionekane.
Amen.
Natamka kumaliza nyumba na kuonekane.
Amen.
Natamka uzao na uonekane.
Amen.
Natamka fibroid inaondoka, uzima unaonekana.
Amen. Rapash. Amen. Amen.
Natamka figo zako zinakaa sawa. Natamka kila kitu, maini yako yanaonekana.
Mm. Mm.
Kilichofunika. Ninaona mtu ukiwa kwenye dialysis, ninakutoa hayo maji katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Jedebobobobo sataya.
Katika jina la Yesu Kristo ninatamka unatoka kwenye hiyo dialysis na unapona kabisa.
Katika jina la Yesu. Amen.
HIV inapona kabisa.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Rabababanda.
Ninatamka kila kiburi kilichofunika wanao kinaondoka na ile adabu inaonekana.
Mm. Mm. Amen.
Ninatamka kiburi kinaondoka, hasira inaondoka, manunguniko yanaondoka, uongo unaondoka, wizi unaondoka, kutokujali kunaondoka, unafiki unaondoka, uchawi unaondoka, ushirikina unaondoka.
Amen. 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 Mm. Rabashandaya. Katika jina la Yesu.
Kila ubaya, kila giza lililofunika ninaliondoa, nalikusanya, ninaliondoa.
Jedahande. Mm. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rakokomanda. Nataka na wewe uombe, nataka na wewe uombe.
Rapataya zebanda ya kataya rabababababa shanda ya kataya rabababa shanda ya kataya o robobobobobobo shataya katika jina la Yesu.
Rabababashanda, mwambie Mungu wapi unaona umefunikwa. Mwingine unahisi hauna kibali, kutokuwa na kibali ninakuondoa. Rakokoshanda, kibali na kionekane, wema na uonekane, upendo na uonekane.
Ribo shantala baba baba rapata rabababa rebo shende kobra shataya rebobobobobobo jendeberia baba sakataya katika jina la Yesu.
Wale ambao hawana wazazi upate na wazazi. Rekona maya rebredemoshande, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Neno la Mungu linasema napo akapaita pale nchi, nami ninaitwa utakuwa Mrs.
Rebo shanda. Mm.
Naita unaitwa Mrs.
Amen.
Natamka unaitwa Mrs.
Amen.
Natamka wewe sio uliachwa tena.
Amen.
Natamka wewe sio uliyekataliwa tena.
Amen.
Natamka hauna huzuni tena.
Amen.
Unaitwa jina jipya, unaitwa aliyekubaliwa, unaitwa aliyependwa, unaitwa anayetafutwa, unaitwa aliyepata kazi, unaitwa aliyefungua biashara, unaitwa kila jina jema, unaitwa wewe ni asha kwenye mahali unapoabudu, wewe ni kingdom investor, wewe ni mzima wa afya, wewe sio mgonjwa wa odini, wewe sio aliyekonda, wewe sio mwenye kansa, wewe sio mwenye magonjwa ya masikio.
Amen. Amen. Rabataya. Amen. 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 Mm. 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 Amen. Amen.
Naona kuna usaha unakauka kwenye masikio ya mtu, wewe sio mwenye goita.
Amen. Amen.
Natamka shingo zako zimekuwa nzima, mifupa yako imekuwa mizima, wewe sio tena mwenye HIV na wala haunywi ARV, wewe ni mwenye uzima.
Rabashataya. Amen. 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 Amen.
Kila mwenye huduma, nasema unaitwa mwenye huduma kubwa, nasema unaitwa mwenye huduma iliyochanua.
Amen. Shataya. Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, watoto wako umesema watapita kwenye vipindi vitatu: vipindi vya majani, vipindi vya mche na vipindi vya matunda kwa jinsi yake.
Yero mahande. Rapataya. Amen. Mm.
Nami Mungu ninatamka usiku wa leo ya kwamba hayo majani yatatokea kuanzia usiku wa leo.
Mm. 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 Amen.
Wape ishara, wape ishara, wape ishara, waone vimajani vikichomoza.
Bataya. Asante. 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 Asante Roho Mtakatifu.
Na wale ambao wameshawapa ishara, wape mche utoao mbegu, wape mche utoao mbegu, wape mche utoao mbegu.
Mm. Mm. Mm.
Rendo bradakataya, waone mitaji ikiongezeka, mishahara ikiongezeka, vijana wao wakienda majumbani, uchumi wao ukiongezeka, waone dalili za kwenye magonjwa zinakufa in the mighty name of Jesus.
Amen. Rashandaya. Amen. Amen. Mm. Mm. Rapataya.
Lakini na wale Bwana waliofika kwenye level ya kuzaa matunda, wape kuzaa kwa jinsi yao, kuzaa kwa jinsi yao, kuzaa kwa jinsi yao.
Jendeboya. Mm. Mm. Rashataya. Zendaya kataya. Roba baba baba.
Mungu, matunda na yawape kumiliki kwa jinsi yao in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rapataya mande. Jedebebe sokotaya. Karabandaya kataya.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Nataka umwambie Yesu asante.
Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Ramashakataya.
Asante maana umeamua kututoa nje. Asante maana umeamua kutuonyesha. Asante maana umeamua kututoa tuangaze. Asante maana nuru imetuzukia. Asante maana Bwana umetuzukia. Asante kwa sababu Mungu kwenye mwaka huu tunawasha taa.
Amen.
Asante maana giza limeondoka, giza kuu limeondoka.
Yes. Yes, Ramashanda brede kwenye kabila zetu.
Asante maana taa imewaka.
Kwenye nyumba, ofisini, kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye kila eneo.
Asante maana taa imewaka. Asante maana taa imewaka. Asante maana taa imewaka. Asante maana taa imewaka. Asante maana taa imewaka.
Kwenye kila eneo. Yes, Lord.
Taa imewaka.
Rama mama shanda.
Rashanda, umetupa jina jipya, umetupa jina jipya.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Sisi sio giza tena, bali sisi ni mwanga.
Yes, ni nuru.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
Yes. Sisi sio ukiwa tena.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
Yes, Lord.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
Rama mama shanda.
Tutaangaza kwenye familia, tutaangaza kwenye nchi, tutaangaza kwenye taifa, tutaangaza kwenye mataifa, tutaangaza ndani ya nchi, tutaangaza nje ya nchi, tutaangaza katikati ya wakuu, tutaangaza kwenye familia, tutaangaza kwenye koo zetu, tutaangaza kwenye makabila, tutaangaza kwenye wilaya zetu, tutaangaza kwenye mikoa yetu, tutaangaza kwenye miji, tutaangaza kwenye vijiji, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Makubwa yatatufata. Makubwa yataambatana nasi. Yes. In Jesus' name. Yes. In Jesus' name. In Jesus' name.
Tutakaa juu, e Bwana, hatutakaa chini tena, katika jina la Yesu.
Hatutakaa chini. Yes. In Jesus' mighty name. Amen.
Amen. Asante mama kwa ajili ya somo zuri.
Amen.
Na maombi mazuri. Kabla hatujasema chochote mama, watu wamenyanyua sadaka zao.
Glory to God.
Wanataka kutamka, watamkie maneno kwa hili somo ulilolisema mama.
Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya tatu na siku ambayo watoto wako wamenyanyua sadaka zao.
Amen. Amen. Amen.
Wengine wanakushukuru kwa ajili ya ishara ya majani. Wengine wanakushukuru kwa ajili ya miche.
Amen.
Wengine ndio wameona umetoa ule uzio usoni mwao.
Amen.
Wengine Mungu umewapa jina asiyeachwa, aliyekubaliwa, asiyetendwa, anayependwa, asiyeachwa, asiye na huzuni tena.
Amen. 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 Amen.
Mungu, sadaka zao zikafanyike manukato mbele yako.
Amen.
Sadaka zao zikafanyike manukato mbele yako.
Amen.
In Jesus mighty name. Amen.
Amen. Basi unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Basi utatuma sadaka yako kwenye hizo namba. Lakini pia mama, kama una jambo lolote ya kusema kwa habari ya siku zinazokuja za ibada.
Nataka niendelee kuwasisitiza watoto, huu mwaka ni wa kufanya mambo makubwa kwa kasi kubwa.
Amen.
Kwa chochote unachoona Roho Mtakatifu anatoa maelekezo akitafanyika kwa udogo.
Amen.
Ninaposema hivyo ninajua Mungu alichoagiza na ninajua anachotaka kukifanya. Nimesema kwenye mwezi huu kuna vitu tunamalizia, tutakuwa na ibada mbili, tutakuwa na session ya asubuhi, nitakuwa na one to one. Bado naendelea kuomba, sijajua kutakuwa na special anointing ya aina gani. Lakini tutakuwa na session ya kuanzia saa 5 mpaka saa 7 ambayo nimeelezea kwenye siku ya jana ya kwamba Roho Mtakatifu ameagiza kwamba mtu yoyote anayetaka kumiliki chochote ndani ya wilaya yoyote, iwe ni wilaya moja, wilaya mbili, wilaya tatu, amesema tuandike majina.
Yote.
Sasa leo nadhani watu wamenielewa kwa nini wanataka tuandike nini majina, kwa sababu nimekwambia Mungu anapokuja anakupa jina nini jipya.
Majina. Jipya.
Sasa unaitwa mmiliki. Utakapoandika jina wewe unaitwa nani? Mmiliki.
Miliki.
Unaelewa? Kwa hiyo utaandika jina lako, ukishaandika jina lako utadumbukiza kwenye chombo kitakachokuwepo. Maanake baada ya pale tutaomba. Tukiomba wale malaika wanaosimamia malango ya wilaya, usijidanganye, wapo.
Wapo mama, na sisi tulikutana nao.
Sisi tunajua, unaelewa? Tunajua tunachokuambia. Ndio maana utashangaa kwenye kumiliki kwako ardhi ni kazi. Zamani unakumbuka tulikuwa tuna shida ya kumiliki electronics.
Sana mama, mno.
Ukipata tu kitu kinaharibika.
Kabisa kabisa.
Sasa hivyo ni vitu shetani anaweza akakuchezea na akakudanganya, ni vitu vya nini? Vya kawaida.
Kawaida.
Chochote unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili kilitengenezwa rohoni, kiwe ni chema au ni kibaya.
Au kibaya.
Kwa hiyo hata kama mtu unasafiri, njoo kwenye hii session ya kwanza. Baada ya pale tutaingia kwenye ibada ya pili.
Amen.
Nimesema specifically neno la tulilopewa linasema Mungu atatuwezesha. Kinachotuwezesha kinaitwa nini?
Upako.
Upako.
Amen. Amen. Amen.
Unaelewa? Tutakapoomba kwenye session ya asubuhi, mchana kutakuwa na nini? Na upako.
Na upako.
The Bible says nayo itawajilia nguvu juu yenu, msitoke mpaka hiyo nguvu itakapokuja. Unaelewa? Ndio maana anasema upako wa kufanya nini? Wa kumiliki na kufanya vitu vikubwa.
Umiliki. Amen.
Lazima awepo anayekuwezesha. Lazima awepo anayekuambia. Musa kabla hajarudi kwenda kuwakomboa wana wa Israel, alitokewa na Bwana kwenye kichaka, akasema naye, akampa neno. Upako sio kudondoka chini. Upako ni neno ambalo linakupa uwezo. Unaelewa? Nanyi mtafanyika kuwa wana na mtapata uwezo wa kuwa nini?
Amen.
Wana.
Wana. Amen. Amen.
You understand what I'm saying? Ndio maana nuru ni upako kwa namna yake, nguvu ni upako kwa namna yake, madhabahu ni upako kwa namna yake. Sasa ni upako wa aina nyingine ambao Mungu amenielekeza.
Amen.
Kuna upako wa kuvunja nira, kuna upako wa kumiliki vitu. Ndio maana Mungu hana malaika wa aina moja, anao malaika wa aina nini? Nyingi. Nakumbuka nimesema mambo makubwa kwa spidi kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo manake malaika wale ambao wanajulikana kwa spidi, cherubims, watakuwepo.
Amen. Amen.
Sasa nitaanza kusema hadi vitu vingine ambavyo natakiwa niviseme kwenye ibada. Lakini make sure you come. Kama una mtu unayemjua mwambie akutumie jina lake uje nalo session ya kwanza. Lakini wewe uliyeko da unafanya nini?
Kabisa, karibu kwenye ibada.
Yaani ndio hapo ambapo watoto wangu siku hizi wananielewa. Unabaki nyumbani wewe unamiliki nini? Chumba cha baba mwenye nyumba, godoro lipo na shangazi yako. Wewe una kitu gani ulichokinunua kwa hela yako? Unakumbuka ulipokuwa unanisumbua unasema dada ni kweli, lakini natamani na ninunue mwenyewe.
Niwe na kitu changu mwenyewe kabisa.
Kuna feeling ya kupata kitu chako mwenyewe, hata kama umepewa, lakini ni cha kwako mwenyewe, kina jina nini? Jina lako.
Jina lako kabisa, yani unakuwa na amani.
Hadi line ya Tigo Pesa watu wamesajili na majina ya watu wengine.
Yani una ambacho wewe address haisomi.
Haisomi. Sasa una Mungu gani ambaye anasema mbingu na nchi vyote ni nini?
Ni mali yangu.
Manake Mungu anamiliki mbingu na anamiliki nchi.
Anamiliki nchi, Tena kabisa, fedha na dhahabu zote ni mali ya Bwana.
Sasa wewe kwa nini usimiliki? Ni mali yake.
Vile vitu vya thamani.
Sasa kama vyote anasema ni vyake, wewe ni mpendwa gani ambaye huna unachokimiliki?
Una evidence ipi mkononi? Mimi nilikuwa nawaambia wanangu tusiatuache kelele bwana. Tuache kelele bwana, onesha matokeo.
Onyesha matokeo.
Siku moja ngoja niwape watu mfano. Tulikuwa tunamwangalia huyu mama huyu aliyekamatwa huyu, Zumaridi.
Yes, nakumbuka mama.
Zumaridi akawa anaponda sana watu waliookoka. Aliniudhi yule mama.
Lakini alisema watu wananifuata.
Alisema ukweli. Yeye yule mama New Year aligawa madaftari 1000, uniform 1000, viatu 1000 kwa watoto wasiojiweza. Unaelewa? Akawahudumia wale watoto wote. Akasemaje yule mama Melebi?
Kama unaweza kufanya hivi, nionyeshe.
Nioneshe. Mnakaa mnanipigia kelele wakati walokole wenyewe hamfanyi vitu, hamna hela, hamna msaada. Niacheni mimi nifanye. Nikaangalia ni kweli, kwa sababu kama tungekuwa tumetoa vitabu 5000 kwa watoto tungeenda na matokeo tumwambie wewe unatumia nguvu za giza.
Na wale wasingeenda kule kufuata msaada.
Wasingeenda kule, wangekuja huku. Sasa usimlaumu mtu kwa nini anaenda kwa mganga. Hatusemi ni sawa, lakini ameona matokeo kwa nani?
Kwa mganga.
Sasa mlete Heart of Worship ili ajue mganga afui dafu.
Amen, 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 amen.
Umenielewa? Watu waache kwenda kuloga mipaka, waache kwenda kuloga umiliki, uache kusubiri wazazi wako wafe, uache kulazimisha wazazi wastaafu. Kwa sababu ndio tabia kesi zinazokuja kutoka kwa wazazi. Watoto wanalazimisha ni staafu achukue mali, tafuta zako. Upako wa kumiliki upo saa 7 sharp.
Amen.
Kabla ya hapo tutagawana huku. Unaelewa? Utashangaa jirani yako amepata na kipigo hicho, anauza landi eka moja milioni 2.
Unayo, unachukua
Unayo. Manake tunapoanza kuomba tunaanza pia kufanyaje? Kujiandaa.
kujiandaa.
Huwezi ukasema mwaka wa mambo makubwa kwa kasi kubwa, wewe mwenyewe una mwendo wa kobe. Haiwezekani. Sasa hapa unanijua mimi ndio sipendaji kwa sababu unawaambia kitu watoto and kids will be like asubuhi nilichelewa nienda kurosti nywele.
Amen.
Hivi kweli wewe?
Hey, mama, ni kwa kweli kisa.
Maana najua makati ya makabila atakayochangamkia Wakinga,
Wanapenda kumiliki.
Wachaga,
Mama, usitusahau haya.
ndo naelekea. Wahaya sio kwamba mnapenda kumiliki, mnapenda kubrag.
Mama, lakini tunavyo.
Nina eka 5 pale.
Zinakuwepo na kuonyesha eka 5.
Nikasema niende sokoni na renji.
Na kweli sokoni nimeenda na range.
Unaona sasa? Hivi kwa nini tusifanye hivyo? Watu waliona shuhuda za makundi mwezi wa 6, kwa nini tusije? Waliomiliki, beba hati yako.
Amen. Kasema amen.
Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ni ibada ya yeyote, hadi wanafunzi.
Ng'oka.
Kama we ni single mother, mlete mwanao apewe haki yake nini mapema.
Mapema. Amen.
Anayemiliki haki, anayetoa haki sio mume, anayetoa haki sio baby daddy.
Ni Mungu.
Hajiri alipewa vitu na nani? Alipewa na nani?
Na Mungu alimwambia wewe mwanao.
Na Mungu. Abrahamu aliambiwa, as far as you can see I've given you. Uwezo wako wa kuona, unaona nini? Usijianze, oh sina hela. Achana na hela. Tunaokuambia hapa ni watu ambao tulikuwa tumechalala mbaya.
Hatuna hata senti.
Hatuna hata 100.
Lakini Mungu anasema zipo kwangu, njoo uchukue.
Yes, njoo. Wewe anza na hatua ya kwanza. Alika watu njoo nao, waambie mama amesema twende tukaandike majina yetu. Kwenye kiwanja lazima uandike nini? Jina lako. Lazima kwenye magari lazima uwe
Mtu umeolewa, umekaa na mume wako, mnasumbuka kumiliki.
Yaani basi vitu vyote.
Mbebe huyo baba jamani, join naye.
Haya, basi sawa, sawa. Si wamechoka kumiliki viwanja, basi njoo umiliki mume. Maana wanangu ukiwaambia hivyo, njoo.
Chochote unachotaka kumiliki.
Unachotaka kukimiliki. Bwana anakatemeke au nakailala. Andika unataka kumiliki huyo bwana anayekatemeke.
Mama, unajua mwingine anasema mimi sitaki chochote, mimi namtaka yule bwana, vitu vyote anavyo. Nikifika tu nakuwa
Njoo. Mimi sijasema unataka kumiliki nini, ila unachotaka kumiliki kiko wapi? Kama ni mkoani utakimiliki.
Amen.
Wale mnaotafuta uhamisho, unaelewa? Hii ni blank check, mwenyewe na mambo yangu.
Wewe bibi.
Sasa tusishangaane hapa mjini.
Kabisa mama. Amen.
Upako unapoachiliwa mambo yanabadilika
Na kweli wale yanabadilika na Mungu anajibu.
na Mungu anajibu. Tuna shuhuda bado nyingine nyingi, sio tu za haya maombi, hadi za kupita madhabahuni hatujamaliza kuposti. Shuhuda za watu waliotendewa hatujamaliza kufanyaje?
Kuposti.
Kuposti. Sasa njoo, don't stay at home, kama the service.
Amen. Na bila kusahau kwamba sasa hivi ibada yetu itafanyika kwenye madhabahu mpya ambapo ni madhabahu ya Heart of Worship.
Madhabahu mpya.
Sehemu yetu ni Mbezi Beach, kituo kinaitwa Kituo Kipya.
Kituo mbele tu ya pale Kiramu.
Yaani mbele ya yani unakumbuka Kiramu tulikuwa ni kituo cha shule, ni vituo vitatu baada ya kutoka pale.
Unaendelea mbele kidogo, Makonde, Jogoo, Afrikana, Rafia,
Unaendelea mbele kidogo unapata Makonde, Jogoo. Ukitoka Afrikana kuna kituo kinaitwa, baada ya Rafia kuna kituo kinaitwa Kipya.
kituo kipya.
Tutatuma matangazo yetu vizuri, kwa hiyo kaa na sisi kwenye social media zetu. Instagram inaitwa Minister Mocky, YouTube channel yetu hii inaitwa Minister Mocky, Facebook tutatuma Maelekezo inaitwa Mocky Abraham Konoki. TikTok tutatuma kule maelekezo, inaitwa Minister Mocky, lakini unaweza kutupigia simu kwenye namba 0716052202, tutakuelekeza utafika, lakini tutatuma hizo picha zote za location, tutatuma Google Map kwa wale ambao watu mtaweza kutrack na kufika.
Yes.
Mungu awabariki sana, endelea kukaa na sisi kwenye hizi
Watulie, tujikaze, waje kwenye jengo tarehe 29. Naomba uwaonye ndugu zako.
lakini wale kuna wengine mmeanza kuja mapema, jamani, tafadhali tufuate maelekezo, tupeni nafasi.
Watupe nafasi, tumalizie kuomba, pawe pamoto hapa.
Tunamalizia kuomba, tunamalizia kuweka vitu, lakini sasa hivi utafurahi kwa sababu madhabahu itakuwepo hapo hapo masaa 24 kuja kuomba.
Yes. Ya nyumbani masaa 24 tutakuwa na utaratibu watu kuja kuomba binafsi.
Yani hata kama kuna siku sio za ibada, ulikuwa ukienda pale kila muda unakuta ni ukumbi tena kuna shughuli, lakini safari hii itakuwa hakuna, utahudumiwa, utaenda nao, yani hata sisi yes.
Utahudumiwa, hatutakuwepo, utabeba muujiza wako, utaondoka. Hata sisi hatutakuwepo. Kutakuwa na asha za kukusaidia tu, kwa sababu Yesu atakuwepo.
Amen. Kwa hiyo kaa na sisi bila kuchoka. Mungu akubariki sana, asante.